Yes, bwana Ibraah amemwomba ushauri Harmonize kufuatia na kile ambacho Ibraah yeye kupitia story yake aliweza kukiandika, na chanzo ni kikubwa ambacho kimeweka bayana ni kwamba ni mapenzi. Sasa story iko hivi. Msanii wa Konde Music Worldwide Ibraah ameshindwa kujizuia na kuficha maumivu yake ya mapenzi anayopitia, huku akieleza ni namna gani aliamua kutulia na mwanamke huyo na kuacha uhuni wote, lakini ameachwa. Ibraah ameamua kuomba ushauri kwa kaka yake Harmonize, kwani hajui cha kufanya kwenye hili, huku akiahidi kuendelea kuimba nyimbo za kulialia, maana aliyeshauriwa atulie naye ndiye anayemliza kwa sasa. Sasa hayo yote yametokea mara baada ya Ibraah, kama nilivyokuambia kwamba aliweza kuweka Insta story ujumbe mzito haswa ukielezea namna ambavyo anapitia changamoto katika mapenzi yake ya sasa hivi, na kuna wakati ambapo Ibraah aliona achana kabisa na mimi, ngoja niwe na nagusa huku na huku. Kaka yake Harmonize bwana akamshauri, ambaye bwana mdogo wangu tulia. Sasa Ibraah anacholalamika kwamba yule ambaye aliyeshauriwa atulie naye ndiye anayesababisha sasa hivi Ibraah kuweza kulia. Na sasa hivi Ibraah alikuwa hana mpango kabisa na kutoa ngoma za kulialia, lakini kwa hiki ambacho kimeweza kutokea basi tamlazimu yeye kuendelea kutoa ngoma za kulialia. Sasa turejee katika Insta story ambayo Ibraah aliweza kuandika na nakusomea kile ambacho Ibraah aliweza kukiandika katika Insta story yake. Anakuambia kwamba nilifanya uhuni we kakaangu Konde akanishauri nitafute mmoja, magonjwa ni mengi na sio wewe tu, hata bosi Majizo pia aliniita akanishauri kama uliloliona kaka Konde. Nilifanya hivyo vyote kakaangu, ila inawezekana haukunipa njia sahihi ya kuishi na mwanamke. Hakika mapenzi ni magumu sana, nifanyeje mkulu Konde? Maana hata kama na wewe unachanganywa ila unaachagwa, ila sio kama hivi, nisaidie kupata mtu wa physiology. Huyo ni Ibraah ambaye aliweza kuandika katika Insta story yake. Yeye kwamba anamwambia bwana kakake Konde kwamba alimshauri kwamba atafute mwanamke mmoja kwa sababu magonjwa ni mengi, kudungadunga sio ujanja. Lakini pia Ibraah anasema kwamba sio Konde peke yake ambaye aliweza kumshauri, pia hata bosi wa EFM Majizo alimshauri. Lakini kitu ambacho Ibraah anatoa lawama kwa Harmonize ni kwamba alishindwa kuweza kumfundisha njia sahihi ya kuweza kuishi na mwanamke, kiasi kwamba imepelekea yeye kuweza kuumia katika mapenzi. Sasa Ibraah bwana akasema kwamba anaomba ushauri ama anaomba mtu amsaidie kumpata mtu wa physiology, masuala ya kuweza kumweka mtu kiakili. Huyo ni Ibraah upande wa Insta story, lakini bado akaendelea akasema kwamba mimi nilikuwa sitaki tena kutoa nyimbo za kulialia, ila shida aliyeniambia mama yangu nimpende ndio anayenisumbua na uhuni nilishaacha. Ibraah anakuambia kwamba yeye aliamua kutulia na uhuni akaamua kuacha, lakini kwa hiki ambacho kimeweza kutokea bado still anaona kwamba ni bora kuweza kuishia kule tulipotokea mwanzo. Lakini pia akaendelea kusema kwamba pombe siziwezi sasa, naogopa nitaharibikiwa, akaweka emoji ya kulia. Yes bwana, huyo ni Ibraah mdogo wake na Harmonize, lakini pia ni msanii kutokea Konde Music Worldwide, akiomba ushauri kwa kaka yake Harmonize kwa kile ambacho kimeweza kumtokea katika mahusiano yake, lakini pia akisema kwamba wamtafutie mtu wa physiology, mtu ambaye anaweza kumjenga kiakili, kwa sababu yaliyotokea katika mapenzi yake ni magumu sana na huenda akapelekea kuweza kumwathiri katika masuala mazima ya kikazi. That's why akasema kwamba atafutie mtu wa kuweza kumtengeneza kiakili, lakini kwamba anamlaumu kakake Konde alishindwa kuweza kumsaidia kumpa elimu ya kuishi na mwanamke. Japokuwa Harmonize pia anaachwa, lakini haijalishi, bali yeye ni mzoefu sana katika mapenzi. That's why akamwomba kakake ushauri huo. Hapa ni Top Mastori kutoka Top Level. Nilikuwa nakuletea update kuhusiana na Ibraah kuweza kuachwa na mpenzi wake. Signing out, bye bye.